Habari, leo nakuletea dondoo chache kabisa zinazohusu mfumo wetu bora kabisa wa matokeo ambao kimsingi tumeona ukifanya kazi nyingi sana na tumeona ukitusaidia kufanya kuchakata matokeo kwa wakati kabisa, na unatupa ripoti zote, unatusaidia kufanya mambo mengine kama lesson plan, kuandaa timetable ya mitihani, kuandaa lesson plan yako na kutungia na kukuprintia ikiwa kama hard copy safi kabisa. Lakini pia topic analysis coverage ya topics zote inakuwa analyzed katika mfumo huu. Lakini si hivyo tu, sitting plan pia inakuwa analyzed, lakini pia school calendar na academic calendar pia inatengenezwa ndani ya system moja. So karibu sana tuweze kuona namna mfumo huu unavyoweza ukaofa vitu vingi. Na tukifika hapa, mfumo unaanza kulodi taarifa zote.
Meshach. Welcome back.
Yeah, kama hivyo tumeona mfumo unataja jina la yule ambaye amelogin. For example, mimi nimelogin kama Meshak, so utanitambua ukilogin kwa jina lako, kwa jina la shule yako ulivyosajiliwa kwenye mfumo huu, basi mfumo utaongea na wewe kwa jina lako. So system hii nimeshaeleza sana, so sitarudia sana, labda kwa wale ambao ni wageni wa videos zetu, eneo hili bwana ni dashboard yako ambayo inakupa kila kitu. In a short way, mfumo huu unabeba vidato vyote vinne form 1 to form 4 na unabeba mitihani yote kwa mwaka mzima kwa kila kidato. Kwa mfano form 1 inakuwa na mitihani 12 mpaka kidato cha nne pia inakuwa na mitihani 12 12. Utakachokifanya ukifika hapa simply tu unaweza ukachagua hapo mwaka wa analysis, ukachagua na mwezi wa analysis eneo hili hapa ya, lakini pia utachagua eneo hili hapo unataka uone matokeo ya nini, sio kuingiza matokeo, unataka uone matokeo ya kidato gani. Let's say kidato cha tatu for example. Sasa nikaona huku kote kunafanya changes, na labda mtihani gani nataka nione mtihani labda huu wa annual hapa, unaweza pia kuona changes zinatokea. Labda nataka nione kwa mtihani wa midterm, unaona changes zinatokea, na unaweza kuona pia eneo hili yes, eneo hili labda test 1 unaweza pia ukaona changes zinatokea kote ya sasa. Baada ya hapa kubadilisha badilisha, pia hapa chini patakuwa panatokea, let's say nataka tu ni mid term 2, tunaona hapa kumebadilika pia, lakini hapo pia unaweza kubadilisha kuangalia last 10 na wale best 10 katika system hii moja kwa moja. Hii ni general. Sasa leo update mpya nimekuletea last 10 na best 10 kwa kila somo ndani ya mfumo huu mmoja, tunakwenda kuona eneo hilo. Sehemu hii ni live feed section. Hii iko very live, yani the way unavyo change eneo hili hapa, basi eneo hili pia linaweza likabadilika na kukupa taarifa nyingine za muhimu kabisa ambazo ziko ndani ya system. Kwa mfano, eneo hili linaonyesha class average ya nini, ya mtihani huu ambao umeselect na kwa kidato hiki ambacho umeselect, yani kwa mtihani huu hapa na kwa kidato hiki hapa unapata class average. Lakini kuna class GPA the same kwa mtihani selected, percentage pass, lakini pia clean student wenye matokeo na wale ambao ni result less wasiokuwa na matokeo. Lakini pia utaona mwanafunzi bora hapa, mwanafunzi aliyozingua hapa, utaona jina lako la shule ambalo umesajiliwa na MPJ mifumo hapa, lakini pia utaona status kwamba kama umelogin kama admin, basi utaona kwamba all features are unlocked, na kama umelogin kama user ama guest, basi utakwambia some features are blocked, huwezi kutumia features hizo. Utaweza kuona eneo hili kwa uzuri kabisa, and then utaona lesson plan ambao umeiplan previously na ukasave, yes, utaiona hapa, lakini pia utaona teachers duty hapa nimekwambia please set a proper year, kwa sababu mimi nimesharudi tayari kalenda yangu ya mwaka 2025 and this is 2024. Kwa hiyo mwaka utakapopinduka kuingia mwaka 2025 nitaona zamu za walimu wote hapa, kwa sababu tayari mfumo huu pia unakupa namna ya kutengeneza duty roster. Kwa hiyo utakusaidia sana uweze kumanage zamu za walimu ukiwa na mfumo huu. Lakini pia utaona hapa online examination, mfumo ambao tayari uko kwenye mfumo huu na analysis inatokea hapa kote, utaonekana hapa. Lakini pia sehemu ya calendar events utaenda kuona kama kuna event siku hii, basi utaona event yako hapa. Lakini sehemu ya sitting plan hapa tumeona iko live.
Inakwambia seating plan yangu nimeplan iwe 4 by 3 by 3, yes, by 4 by 2. Tutaenda kuziona pia hizi zote, na labda nianze na eneo hilo la seating plan hapa. Yes, narudia hapa. Yes, unakuja hapa sehemu hii hapa, gusa, utaona seating plan yako hii hapa. Good enough, eneo hili unaweza kubadilisha tu numbering hapa juu, unataka labda hapa pakae watoto wanne, watakaa vile hapa pakae watoto labda wanne, utaona kunaongezeka, yes, kama hivi, na hapa pia utaona watoto wanne, utaona hapa kunaongezeka kama hivi, lakini pia huku tunaona tuko na wawili hapa, labda tunaweza tukaamua hapa pia tuwe na watoto wanne, utaona hapa wanaongezeka automatic, na numbering system yetu ni S. Na hapa takwambia 20 candidates. Unaona kuna nafasi huku inaruhusu mpaka watoto 45 kwa darasa moja, kwa kuendelea kuselect number na kuona namna gani timetable, I mean seating plan yako itakaa vizuri kabisa. Lakini kama una mitihani ile ambayo ni option, yes.
Over here you can change numbering system the way you want, thank you.
Okay, hapa tunaambiwa tunaweza tukabadilisha numbering system vyovyote tunavyotaka. Let's go again.
Over here you can change numbering system the way you want, thank you.
Yeah, unaweza ukaanza hapa na namba yoyote, labda mwanafunzi wa 32 ndo anaanza kusoma labda EDK au masomo ya sayansi, anayefuata ni 40 na ngapi. Kwa hiyo utakuwa unaandika hapa ili mfumo wako ukupangie katika system nzuri, katika numbering system bila kurukaruka. Hilo ni eneo muhimu kabisa. Na vile vile sasa tuone sehemu hii ambayo nimesema nimelogin kama admin na uwezo wa access hapa manage watumiaji wangu. Hapa naweza nika modify user wangu waliokuwepo na nitaona details zao zote pamoja na password, kila kitu. Nikiandika tu jina la huyo user, ID yake hiyo, inaweza nika add new user eneo hili hapa na kugonga add. So iko safi kabisa eneo hilo hapo ni eneo la kumanage users wako. Na vile vile kuna maeneo ya kupromote wanafunzi na kadhalika. Sasa tu log out kwa muda, alafu tu log in kama user na sio kama admin. Mimi nitaandika account yangu ya user, nitaandika account yangu kama user na sio admin. Ya, tu login kama user sasa. Yeah. So mfumo umeshafika hapa, unafanya fetching ya taarifa. That's why unaona kuna hii ya ukishamaliza kufanya fetching itakaa design kama hii. Hapa naonekana kama guest. You see here. Hapa kama guest. So nikiwa kama guest siwezi kwenda kumanage watumiaji wangu. Unaona inakataa kwamba you don't have access. Access denied. So mfumo huu uko unatoa privacy kubwa sana kwa admin na kwa user wa kawaida ambaye anaenda kuingiza matokeo na kuona matokeo na kufanya shughuli ndogo ndogo. Lakini nikiendelea kueleza mfumo huu, sehemu hii ni sehemu ya kusave. Save itakwambia the system is saved, sababu the system is talking.
System saved successfully.
Yeah, the system talks to you by voice, kwamba the system is now saved very successfully. Sasa nimeshatoka hapa, nimeshamaliza hapa, na eneo hili hapa ni speedometer. Nitakuja nikupeleke hapa baadaye kidogo. Na eneo sasa jingine ni hili hapa ambalo linaonyesha division 1 ziko ngapi katika hizi zetu zenye rangi nzuri kabisa. Lakini eneo hili tunachagua somo ili kuona grade performance ya mtihani gani, ya mtihani huu wa kidato hiki hapa. Kwa hiyo tutachagua hapa somo lolote na tutaona changes zinatokea kama hivi. Chagua somo jingine la changes kama hivi, utaona changes zinafanyika kama hivi. So ukichagua tu hapa somo utaona performance ya hilo somo, lakini katika mtihani huu hapa na mabadiliko maalum. Kwa mfano nikisema ni select kidato labda cha kwanza, naweza kuona pia changes zinafanyika sana. Eneo jingine la muhimu ni hili hapa, ambalo hili kimsingi unakwenda unagonga hapa kwenye sehemu ya folder hapa, una select wapi SMSs zako zitakaa. Excel itakuwa exported yenye SMSs kwa wazazi ili uweze kutuma kwenda kwa wazazi, na hii nimeshaeleza namna kutuma SMSs kwa wazazi katika video zilizopita nyingi tu. Unaweza ukarifaa huko ukaona namna ya kutuma. Lakini kuna kitu ambacho ni cha ziada ambacho hakipo kwenye mifumo mingine ya mwanzo, na ni hiki hapa. Kuna hii sehemu imeandikwa deactivate, alafu hapa chini kweupe. Button zote mbili zinafanya kazi vizuri sana. If you strike, ukihit deactivate, basi manake system yako haita calculate value yoyote ikibadilika. Yani for example, let us go here to click hapa.
System is in offline mode, therefore, recalculation will not be done until you activate to automatic mode, I will not recalculate any value change, please remember to activate me.
Unaona, so your robot tells you kwamba unatakiwa uactivate ili huyo robot aweze kucalculate, kurecalculate any value change. Lakini kama utaiacha ikiwa deactivated, that means hata nikibadilisha hapa darasa sitaona changes yoyote. Unaona imetulia pale pale, yani imestuck. Nikibadilisha hapa aina ya mtihani sioni changes yoyote, kwa sababu the system is not in automatic mode. So haiwezi kucalculate automatic until you activate hapa.
System is in automatic mode, therefore, let me take over, I will recalculate any value change, please be patient.
Unaona, so unaona, unaweza kuona pia inaleta mabadiliko, na tuone tuweke labda form utaweza kuona changes sasa zinatokea. Ya, kwa system hii basi inaweza kusaidia sana, na ni vyema ukai deactivate system wakati unakwenda kufanya data entry, unapoenda kuingiza matokeo, deactivate system hii ili isikusumbue unapoingiza value, ina calculate inakuwa nzito kidogo, sababu ina vitu vingi zaidi. So una deactivate. Ukishamaliza kuingiza matokeo yako yote, unakuja sehemu hii una activate, ina calculate, inakupa matokeo intact pale pale. So nadhani hapo nimeshamaliza. Na sasa kabla sijaenda kwenye navigation window, niende eneo hili ambalo ni jipya pia. Eneo hili ukigonga eneo lenye icon hii ya Excel utapeleka.
Please begin by selecting the desired examination from the top left corner. Subsequently, press Go to commence entering marks. You have the option of utilizing the data form by clicking on Call Data Form. Or you can enter marks directly in a manner similar to Excel. Thanks to MPJ Technology.
So unaweza ukaona bwana, nirudie hapa, anakwambia uweze kuselect mtihani sehemu hii hapa ambayo iko juu kabisa upande wa kushoto wa window yako hiyo ya ukigonga pale unaweza ukaselect unataka ujump kwenda kwenye page gani. Kwa mfano mimi nataka ni jump kwenda kwa annual ya form 1, ya form 1 annual. So ni vizuri na vile vile unaambiwa usiquit hiyo button unapoenda kufanya data entry, utastuck eneo hilo na utashindwa kurudi home. So ni vizuri hii suspending button.
Please begin by selecting the desired examination from the top left corner. Subsequently, press Go to commence entering marks. You have the option of utilizing the data form by clicking on Call Data Form. Or you can enter marks directly in a manner similar to Excel. Thanks to MPJ Technology.
Yeah, so unaambiwa fomu hii iache ikiwa suspending na unaweza ukaendelea kufanya shughuli nyingine wakati fomu hii iko ina suspend. So tukichagua aina ya mtihani hapa, tutakwenda kuclick go. Unaona inatuleta moja kwa moja kwenye hii fomu yetu ya kuingiza matokeo sasa. Sasa tumeambiwa tunaweza tuka utilize call data form hapa. Ukigonga hiyo tunaweza kuipata hii ambayo sasa tunaweza tukasearch namba ya mwanafunzi yoyote tukamodify ama kuingiza matokeo yake. Kwa mfano tukisema tuende next, next ni namba 1. Automatic ikija hapa itakuwa kwenye 0.
It seems you have reached a limit, search again.
So pia ukirudi kwenye 0 inakwambia you have reached a limit, you have to search again, inakurudisha kwa mwanafunzi wa kwanza. So huyu mwanafunzi wa kwanza ana score hapa ambao bila shaka ni hii hapa ni 0. Huyu amepata 0. So hapa tumpe labda 1. Sisi tutakachokifanya tuta update hapa.
Data updated successfully.
Unaweza kuona inachelewa kwa sababu tumeweka kule automatic mode. Sasa hebu ngoja nikuoneshe system yetu, let us unload here, alafu turudi home. Hapo unaona tumeambiwa tu deactivate. Kwa maana hiyo iko under automatic mode. Sasa ngoja tu deactivate alafu tukafanya data entry kule.
System is in offline mode, therefore, recalculation will not be done until you activate to automatic mode. I will not recalculate any value change, please remember to activate me.
Yes, tumesha deactivate. Sasa turudi huku.
Please begin by selecting the desired examination from the top left corner. Subsequently, press Go to commence entering marks. You have the option of utilizing the data form by clicking on Call Data Form. Or you can enter marks directly in a manner similar to Excel. Thanks to MPJ Technology.
Yeah, so hayo maelezo utayapata kila wakati ukiingia hapa kukukumbusha. So nikigonga go hapa Nakuja lile eneo, yes, hapa tulimpa moja hapa. Sasa tufanye kumtafuta huyu, ile moja yake hii hapa, labda tuseme amepata mbili. Tunaangalia spidi muda huu sasa tumeiweka offline, haiwezi kucalculate chochote. Tuangalie spidi yake na update.
Data updated successfully.
Unaona, so speed yake ni kubwa, inakupa maelezo kwamba your data has been updated successfully. Na kwa nini imekuja kwa haraka? Changes zimefanyika kwa haraka kwa sababu haifanyi recalculation. So unaweza ukatumia fomu hii pia kuweza kujaza matokeo, especially ku update matokeo ya mwanafunzi. Sema bwana, labda mwanafunzi fulani fulani, labda mwanafunzi wa 113, 123 ni nani? Search pale na faster faster.
Data updated successfully.
Okay. Ukimsearch mwanafunzi anakuja pale automatic. Ukimsearch mwanafunzi labda wa 121, unaweza ukaona anakuja na value zake zinaonekana pale. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kumupdate mwanafunzi kama huyu wakati unafanya kumsearch. Kwa namna hiyo unaweza ukaingiza matokeo na unaweza ukafuta pia taarifa za huyu mwanafunzi vizuri kabisa. Kama umekosea taarifa zake unaweza ukafuta, na button ni hii hapo, na delete zinaondoka zote. Safi kabisa. Unaweza ukanavigate nyuma ukaenda mbele, whatever unavyotaka. Hii inakusaidia hii form kufanya data entry, lakini pia inakusaidia kufanya updating ya taarifa kiurahisi na kwa muonekano mzuri bila kuharibu Excel yako. So baada hapo tuna turn back, alafu tuna unload hapa, then tunakwenda home. From there now nataka nirudishe hapa kwenye automatic mode.
System is in automatic mode, therefore, let me take over. I will recalculate any value change, please be patient.
Yep, so tunaenda sasa.
Welcome to jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
Tumeshaingia kwenye navigation window yetu, na hapa sasa tunaweza tukaenda upande wowote wa mfumo huu tukaweza kuona chochote kinachoendelea katika system. Tunaweza tukaenda tukafanya registration ya wanafunzi eneo hili, ambapo sasa kimsingi utasajili kama kawaida tu hapa. Unaweza kusajili hapo, lakini pia tunaweza tukaenda sehemu ya information editing.
Access denied, only admin authorized.
Unaweza kuona hapa,
To edit vital system data, please be careful.
yeah. So tunaambiwa access denied. Kwa maana hiyo kwamba mimi nimeingia kama guest hapa, kwa hiyo siwezi kwenda kuedit,
Welcome to jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
siwezi kwenda kuedit taarifa za shule kwa sababu mimi nimeingia kama mgeni kwenye mfumo ama kama user wa kawaida, mpaka admin ndo ataingia sehemu hii. So hapa mimi ni guest, nikiingia kama admin na uwezo wa kuingia sehemu hiyo taarifa za shule. Lakini pia kuna data entry window. Hapa tunaweza tukaingia na tukafanya data entry kwa form maalum.
Do not go so speed, at least enter 2 entry per second.
So mfumo unaongea nayo kwamba usiende speed sana, angalau entry mbili kwa sekunde moja. Ninaweza nikachagua mtihani wowote, labda nataka niingize hapa. Fomu yangu itakuja kama hivi na nitaanza kuingiza marks kama hivi, halafu nagusa down arrow au enter kwenda kwa mtoto mwingine, na bado niko pale pale, naweza naendelea kufanyaje kuingiza marks. So ni njia rahisi, ukigonga up arrow unaweza ukaona ukafuta, up arrow ukaona ukafuta, ama pia unaweza ukamsearch mwanafunzi yoyote kwa namba ama kwa jina kwa kutumia sehemu iliyoandikwa criteria sehemu hii hapa. So ukiingia kama criteria unamsearch kwa namba, labda namsearch namba 56, halafu nitagonga enter, automatic kabisa anatokea pale huyo mwanafunzi namba 56. So ni rahisi kwa kutumia fomu hizi kuweza kuingiza data zako, na vile vile
Welcome to jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
unaweza ukaenda kwa all student report baada ya kuingiza taarifa zako. Eneo hili nimeshaeleza ripoti zetu ni very automatic. Ukienda sehemu ya ripoti utakutana na button moja ya kuexport ripoti zote. Kwa ripoti zote zitatoka, zitakaa kwenye folder maalum ulilolichagua pale kwenye desktop yako ama kwenye local disk D au popote pale. So utaklik, utaingia na utaona ripoti za kila mwanafunzi kwa majina zimejipanga, unazimerge pamoja, unaziprint kwa pamoja, zinatoka zote kwa pamoja, haichukui muda hata kidogo.
Sehemu hiyo pia ukitaka kwenda kusafu vizuri unaweza ukaenda kwa mifumo yetu ya amini video zetu za mwanzo ukaona, lakini kwa ajili ya demonstration let's go.
It may take few seconds, do not interact the process.
Ambao usije uka interact process kwa sababu inachukua sekunde chache. Cha msingi tuangalie tumeselect hapa kidato gani, ni form 1, lakini yes, tumeweza kuselect form 1. Sasa tukaona sasa tunaenda kutoa ripoti za form 1. Tukisema hapa form 3 tunaenda kutoa ripoti za form 3. Labda twende kwa form 3 alafu tuone, twende hapa.
Welcome to Jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
Okay, tunaenda kwenye ripoti.
It may take few seconds, do not interact the process.
Itachukua sekunde chache, usiinteract. Tumechagua form 3, sisi tuangalie term 1 matokeo yalikuwaje. Kwa hapa robot wako anatafuta matokeo ya test 1, matokeo ya midterm na anatafuta matokeo ya mtihani. Kwa sababu tumechagua term 1, maana yake atachukua matokeo ya terminal. Na ndicho kilichofanyika hapa, kama unaweza ukaona hapa kuna test nimeipa 20% ambazo ni kimsingi ni hizi hapa. Hizi hapa. Na utaona hapa kuna 50%, amini 30, hapa 50%. Kwa hiyo tukichukua hizo zote tukijumlisha ndio tutapata 100% ni performance ya kila mtoto. Na vile vile hapa tunaweza tukachagua mwanafunzi yote tukaona ripoti yake. Labda mimi nataka mwanafunzi wa kwanza huyu, tutakuwa pia performance yake iko design kama hiyo hapo. Lakini eneo hili unaweza kutoa ripoti kwa kuchagua mwanafunzi manual kama hivyo na ukatoa ripoti single, au unaweza ukadownload all report eneo hapa. Huku chini kuna analysis yote kabisa. Alafu eneo hili ni sehemu ya kuandika tarehe. Unaanza kama ilivyo. Unaanza kama ilivyo tarehe ngapi? 6 mwezi wa 12 mwaka gani? Ukishaandika tu wenyewe itakuandikia kwa Kiswahili, na eneo hili pia una edit kwa ajili ya kuleta maagizo. Maeneo mengine ni automatic kabisa. Then unakuja hapa kubadilisha hizi taarifa as you wish, lakini eneo hili pia unaweza kubadilisha contact zote hizi kama unavyotaka, na vile vile unaweza ukatoa weight ya test, weight ya midterm na weight ya mtihani mkubwa, ili mradi zitimie jumla 100 eneo hili the way unavyotaka. Sasa hapa naonekana nina ripoti ya kwanza kati ya ripoti 79. Na ripoti zangu zikae wapi? Naweza pia nikaamua kuchagua ripoti zangu labda zikae labda sehemu hapa, labda niseme sehemu ya movie, yani kama demo tu naweza nikaona imekaa kwenye D sehemu ya movie. Sasa ukuona rahisi kwa nafahamu kabisa location ya hizi ripoti zangu zinakwenda kuingia wapi. So nikisema download all report hapa, itaniambia wewe utulie wakati ripoti zinaandaliwa na kuprintiwa. Ukisema okay, itakuuliza je, unataka kuendelea kuprint report? Ukikubali basi ripoti zote zitaprintiwa kwenda kwenye ile folder ambayo nimekuonesha, na automatic mimi nasema sitaki kuprint kwa sababu kwa demonstration hii sitaki kuonesha ripoti zinakwendaje, lakini zinakwenda kule, na utaona ripoti ya pili hapa, ripoti ya tatu hapa, ripoti ya nne inabadilika mpaka ripoti ya 79, na itakwambia kwa sauti kwamba ripoti zote ziko successfully exported. Yeah. So nimeshaeleza kwa kifupi hapo sehemu ya ripoti, naweza nikarudi home na nikaingia hapa tena.
Welcome to Jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
Ya, sasa sehemu hii ya SMS, kumbuka tulisema hapa, kumbuka hapa niko hapa kwenye SMS, lakini eneo hili hapa nilikwambia tunatuma SMS kwenda kwa wazazi kupitia mfumo huu, na tunatuma hii template ambayo sasa itakaa kwenye desktop yetu. Eneo hili hapa tumeselect desktop. Kwa nikisema send SMS to parent,
It may take few seconds, do not interact the process.
nakwambia itachukua sekunde chache, usiinteract process. Itaanza kuchota SMS.
SMS data exported successfully.
Yeah, imeshamaliza kuchota na nakwambia SMS is exported successfully. Ukija ukiangalia kwenye desktop yetu hapa unaweza kuona SMS to parent faili hili hapa. Cha msingi kwenye hii sasa faili, ukitaka kutuma message zako, yes, utakuja uandike namba za simu maeneo haya. Utaandika namba za simu kwa kila mtoto. Utapaste hapa na kisha utatumia mfumo wa DRPU. Pia nimeshaeleza katika video zangu how to use DRPU to send SMS. Wewe angalia kwenye series za video zangu utaona namna ya kutuma SMS.
Welcome to Jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
Yeah. Kwa nini nimeita jump window? Kwa sababu inaweza ikajump popote.
Welcome back. To print results.
Please hit the button written print to see and print top 10 and last 10.
Yes, turudi nyuma kidogo tuone kwenye jump window yetu.
Welcome to jump window. Use the buttons given so that you can navigate to any part of the system. Thank you.
Ya, nilisema kwa nini hii tunaita jump window hii hapa, kwa sababu hii unaweza ukaruka kwenda kwenye section yoyote ya mfumo huu. Unaweza kwenda kwenye sehemu ya registration, sehemu ya information editing, kupromote wanafunzi kufanyaje, maeneo yote yani yale ya muhimu muhimu kabisa ambayo unatakiwa interact nayo, utatumia hii window moja unarukia huko. For example, tukaenda kwenye sehemu ya matokeo, kuna maelekezo muhimu na kuna update mpya hapa. Sasa kimsingi nataka nikuelekeze namna ya kupata best 10 kwa kila somo, very super, very different from others. Tuangalie.
Welcome back. To print results, please hit the button written print to see and print top 10 and last 10. In general as well as for subject-wise. Please use the button given above. Thanks to MPJ. The system has made simple.
Yeah, so the system this time has made very simple by MPJ. Kwa maelezo madogo ni kwamba ukitaka kuprint mkeka huu, wewe gonga hapa sehemu ya kuprint. Mkeka utaprintiwa wote vizuri kabisa, wala si masiara. Tunaweza tukaprint hapa na utaambiwa uchague location unataka ikae wapi. Utaweka kwenye desktop kwa mfano, alafu utaambiwa jina gani, labda niseme mkeka. Nikisema mkeka nagonga okay, na tayari publication inatokea. Mwisho wa siku matokeo yangu yako tayari, nimesha print kama nini, kama PDF, na imekaa wapi? Kwenye desktop yangu hii hapa. Sasa nikaiona PDF yangu hii hapa, na huku chini imejikunja vizuri, mtoto wa mwisho amekaa sehemu ya mwisho. Yaani haina haja wewe kufanya filtration, mfumo wenyewe unakufanyia filtration. Yes. So ukitaka sasa kwenda kuangalia best 10 and losers ni hapa. Ni hapa, eneo hili hapa. Unaweza kuona best 10 na last 10. Hawa ni general best 10 na general last 10 wa huo mtihani. Lakini yes, turudi sasa nyuma kabisa, tuanze moja hapa.
Welcome to jump window. Use the buttons given so that you can navigate to any part of the system. Thank you.
Yes, tunaweza tukanavigate tena, lakini kwanza tusave kazi yetu hapa, sehemu hii hapa. Save inakupa muonekano mzuri zaidi.
System saved successfully.
Haya, mfumo uko saved very successfully. Sasa tuende kwenye matokeo tena hapa.
Welcome back. To print results, please hit the button written print to see and print top 10 and last 10. In general as well as for subject-wise. Please use the button given above. Thanks to MPJ. The system has made simple.
Yeah, tunataka tuende tukaangalie sasa best 10 subject wise hapa.
Welcome, over here you can select any subject to see best 10 and last 10. Please select a subject on top left corner of the first table.
Unaambia unaweza ukaselect somo lolote kwenye sehemu hii hapa na utaona mabadiliko automatic yanatokea haya maeneo hapa. Kumbuka hapa tu tunawaona wale ambao tumeselect kwenye mtihani gani huu hapa 3 midterm 1. Kwa hiyo nikisema nibadilishe somo niende labda history, sasa ukaona kuna mabadiliko mengi kabisa ya history na waliofanya wataonekana idadi yake hapa. Mtoto wa mwisho huyo hapa, 10 wa mwisho hawa hapa, lakini wale 10 wa kwanza hawa hapa, na position zao hizi hapa, performance score zao hizi hapa, grade zao hizo hapo, stream zao na sets na majina yako hapa. Kwa MPJ we are doing the best. Angalia. So unapotaka kuprint sasa eneo hili, labda nataka nianze kuprint na let's say chemistry. Ya, wale waliofanya vizuri kwenye kemia wote wanatokea hapa, na waliofanya vibaya zaidi kwenye chemistry wanatokea hapa. So nitakachokuja kufanya nitaprint, nitachagua location na nitaandika jina labda chemistry kwa best 10, best 10 kwa mfano. Nitagonga okay. Na hii itakwenda kwenye desktop eneo ambalo nimelichagua kwamba zikae hapa. Kama unavyoona unaweza ukaona hapa, hii hapa. Na ukiangalia sasa mkeka wako umejaa vizuri kwenye karatasi yako Ambao utaenda kuprint na itatoka design kama hapa. So chemistry best 10 hawa hapa na losers wako hawa hapa. Kwa cha kufanya wewe ni kuja kuselect tu somo lolote hapa, una print ya physics, una print ya mathematics inatokea hapa vizuri kabisa. So unakupo una kila karatasi imebeba somo fulani. That is how I designed, na nadhani hii itawasaidia sana wengi walioomba update hii. Asante sana, na niendelee kidogo.
Welcome to jump window. Use the buttons given so that you can navigate to any part of the system. Thank you.
Hapa kuna system summary, sehemu hii hapa. System summary ni hii hapa, tunaweza tukaona summary yetu yote ya huu mtihani ambao tumeuselect automatic mtihani huu hapa form 3 midterm, lakini pia kuna CA ya kila mwanafunzi.
Welcome to Student CA page. Choose the name of desired student at the top left corner and choose examination at the top right corner. Now you can see CA progress of any examinations. Thank you.
Okay, robot wetu anatuambia tunaweza tukaja hapa tukachagua mwanafunzi yeyote yule tunayemtaka na tutaona CA zake zikibadilika hapa, labda mwanafunzi huyu, lakini tunachagua pia mtihani eneo hili. Sasa ukaona unabadilisha mitihani yote iliyokuwa 12 na unamwangalia mwanafunzi yeyote utakaye namna alivyo perform. Eneo hili nzuri sana kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili ya kuona progress ya mwanafunzi mmoja mmoja, ukamwassess mitihani yote aliyofanya kwa mwaka mzima. Kwa mfano, nataka nianze mimi na test 1, naona amefanyaje. Kama niko na test 2, midterm test 3, test 4, kuja na terminal, naweza nikaona kila kitu progress yake anapoendelea huyu mwanafunzi. Sehemu hiyo ni ya student CA, lakini kuna timetable hapa. Timetable yetu ni safi kabisa. Unapoandika muda eneo hili, kwa mfano nikisema ni copy tu muda hapa, nitatumia muda mwingi, ni paste hapa, unaona hapa inakwambia second session na hapa itakuwa ni session ya tatu. Kama kuna shule zinataka kufanyisha mitihani mitatu kwa siku, ni mitihani midogo, unataka kutumia siku tatu nne, mitihani imekwishaisha, basi utaweka hapa muda na utachagua hapa somo vile vile, itakusaidia kukuandalia timetable ya mitihani intact. Lakini ninapofuta muda wangu pale, inaniambia hapa ni break time na itanikalkuletia tangu mtihani wa kwanza mpaka mtihani wa pili ni muda gani. Hiyo ndio itaita huko ni break. Hiyo ni sehemu ya timetable, lakini pia kuna teachers duty roster hii hapa. Hii bwana ni sehemu ya kuweza kuplani walimu wangu watakaa vipi kwenye zamu, lakini hapa naambiwa status yangu uweze kuset a proper year. Nimekuambia kalenda yangu niloiweka ni ya mwaka 2025 kama hivi unavyoweza ukaona mwaka ni 2025. So kwa hapa sitaweza kuona ile status ya moja kwa moja kwenye sehemu hii hapa, lakini itaniambia huyu ni mwalimu fulani ana zamu kutoka siku fulani mpaka siku fulani ya wiki hiyo husika. Lakini njoo ujifunze namna ya kutumia mfumo huu sehemu hii, lakini pia manually sasa naweza nikaona zamu zao zote kabisa. Hizi ni za muhula wa kwanza, yani January to June, hizi hapa zote kabisa. Unaona kila mwalimu kwa zamu yake. Huu ni mfumo tu, wewe utakachokifanya ni kitu rahisi sana. Ukifika hapa utakuja uingize teacher's name eneo hili, utaingiza majina ya walimu wako na kuweka ile kalenda ya mwaka sehemu ile husika, basi utakuwa umeshamaliza na mfumo utakupatia kila kitu. Sasa twende kwa lesson plan hapa. Lesson plan yetu ni hii hapa bwana. Ngoja nisogeze hii jump window yangu hapa pembeni kwa sababu hii ni very flexible, inakaa popote. Na hapa sehemu hii unaweza ukaangalia lesson plan ya Kiswahili, lakini pia lesson plan ya masomo ya Kiingereza hii hapa. Ukachagua kidato hapa, kwa mfano form 1, ukachagua somo, kwa mfano nataka niangalie chemistry, halafu utakuja sehemu hii hapa. Kumbuka nimeanza na hapa sehemu ya class, sehemu ya subject, utajaza vipindi vya ngapi huku unapoendelea kuandaa, na automatic kabisa itakwambia ni siku gani siku hiyo. Kwa hiyo don't worry, itakwambia hiyo ni siku gani, ni tarehe ngapi. Utakuja hapa wewe uje tu sehemu hii uandike upya hapa tarehe na nini, basi itakwambia vizuri kabisa kama hiyo hapo. Utajaza hapa waliokuwa registered na waliohudhuria, itakalculate maeneo mengine. Lakini baada ya kuchagua darasa, kuchagua na somo eneo hili hapa, unakuja kuchagua topic hapa.
Hapa labda nataka niangalie topic ya mwisho, air combustion, hiyo hapo rusting and firefighting. Hapa ninakwenda kuona topic yangu iko selected, lakini ninakwenda kuona subtopic zote za hiyo topic husika tu. Labda nataka niangalie subtopic ya rusting. Subtopic ya rusting nikisha select nakuja kuselect hapa zile specific objective za hiyo topic tu, labda ku explain the concept of rusting. Na nataka specific objective ya pili iwe ni kudemonstrate the conditions necessary for the iron to rust. Kwa nikiselect hizo either moja ama zote mbili, sehemu hizo ambayo nime provide nafasi mbili, basi itakwambia kitabu gani cha tai kinatumika ambacho ni very current, lakini pia material ya kuingia nayo itakwambia pale, itakutengenezea introduction, itakutengenezea new knowledge, itakutengenezea reinforcement, itakutengenezea reflection, itakutengenezea conclusion, itakutengenezea teachers evaluation and student evaluation. Itakutengenezea maeneo yote haya kwenye teaching activities, learning activities na assessment za kisasa ziweje. Itakutengenezea system hii automatic kabisa, na unaweza ukaprint na print out yake itakaa vizuri sana. Labda nikuoneshe tu print out yake itakaa hivi, na nataka ni save up kwa desktop yangu, kisha print out yake itakuwa imejaa kwenye karatasi yako kama hivi, kama unavyoona hivi. Basi una print vizuri kabisa, una print kila lesson plan yako moja moja kwa kila kipindi chako, unakuwa uko very very up to date. Yaani MPJ tunarahisisha kazi sana. Labda niendelee kutumia navigation window yangu hapa. Aha, nilikuwa sehemu hiyo ya lesson plan. Sasa naweza nikapromote wanafunzi. Remember mimi nimekuja kama guest, nime login kama guest kwa account ya guest. Sasa nikija hapa kupromote itakataa. Obviously sehemu ya kupromote itakuwa inahamisha wanafunzi kutoka kidato kimoja kuwahamisha kwenda kidato kingine, na kwa mfano wale wa form 4 watafutwa, kwa maana kwamba sasa ni mwisho wa mwaka, ushamaliza, unatakiwa kuanza mwaka 2025, form 4 ushamaliza shule. So watafutwa wale wa form 3 wataingizwa form 4 na mfumo automatic, wa form 2 wataingizwa form 3 na wa form 1 wataingizwa form 2. Wale wa form 1 baada ya kuhamia form 2 panabaki nafasi wazi sasa kwa ajili ya wewe kuanza kusajili form 1 wapya wa mwaka 2025 kwa mfano, ili sasa mfumo uanze kufanya kazi tena, na utafuta taarifa za matokeo yote. I advise usave kama copy pembeni kwa ajili ya kumbukumbu ya matokeo ya mwaka uliopita, alafu ile copy nyingine ndio unapromotia wanafunzi wanaendelea kuitumia kama MPJ Professional Download. Aha, hapo sasa nikisema niguse kupromote kwa sababu mimi ni guest itakataa.
Unauthorized access detected, only admin authorized. To promote students and to reset data, please be careful.
Unaona, inakwambia sina access yoyote hapo kwa sababu mimi sio admin. Kuweza kupromote wanafunzi na kureset taarifa za mfumo, basi natakiwa kuwa makini sana. So inaongea na mimi na inanionya pale ninapokosea kwa sababu mimi ni guest, mgeni hawezi kwenda chumbani. Yes, this is how it.
Welcome to jump window, use the buttons given so that you can navigate to any part of the system, thank you.
Sasa nataka tu navigate kwenda kwenye table of specification ISL pamoja na CAL. Sehemu hii tunaweza tukaona ISL yetu hii hapa iko safi kabisa, na tukaprint kwa kutumia hii button yetu hapa ambayo iko na icon hii ya kuprint, ukaprint ikakaa vizuri kabisa kama inavyoonekana na imejaa kwenye page vizuri kabisa. Unaweza kwenda sehemu ya CAL ambayo ni corrective attendance list, ukaja ukaprint pia vizuri sana ikakaa vizuri kwenye karatasi yako imejaa safi sana. Lakini unaweza kwenda kwa table of specification ukachagua somo lako, unafanya specification ya somo gani, table of specification ya somo gani, labda geography, utachagua na mwaka hapa 2000 labda na 25, yes. Alafu first thing first, before hujaanza kufanya chochote, njoo hapa chini andika nataka niwe na maswali labda 30 kwenye mtihani wangu. Ukiandika 30 ita update hapa 30 na itakutaka sasa usupply maswali 30 ndipo ikwambie uko okay. So utakuja utaandika kama kawaida topic zako eneo hili lote, topic unazotaka wewe kutoa kwenye huo mtihani, alafu itakubidi utambue kila topic ina vipindi vingapi. Ukienda ukihesabu vipindi kwa kutumia scheme of work yako, utaona kila topic ina vipindi vingapi. So utaandika topic labda introduction to biology labda vipindi 6 for example, alafu classification labda na vipindi 18 for example. Sasa ukishaandika kwa topic zako zote, basi Percentage weight ngapi ya kila topic, yani inapaswa iwe na uzito gani kwenye huo mtihani, hata kama ni marks zisizidi hizo. Alafu itakwambia ni item ngapi unatakiwa uziweke kwenye kila topic. Itakwambia topic hii toa labda item 8, alafu topic hii toa labda item 23. Sasa utaanza kusupply wewe kwamba kwenye remembering cognitive domain nataka niweke labda item ngapi ili ziweze kutimia 8, na kwa kila topic utafanya hivyo. Status itakuja hapa itakwambia okay, kama mtihani wako umetimiza maswali 30 hapa. Yes, na formula zangu nilizozitumia kwa ajili ya kutengeneza table of specification ziko hapa, wala sio uchoyo. And from there now I can roll back and then I go to jump window.
Welcome to Jump Window. Use the buttons given so that you can navigate to any part of the system. Thank you.
Yeah, sasa twende sehemu ya academic calendar. Sehemu hii bwana iko very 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 super. Ukija hapa utachagua mwezi uone tukio. Mfano mimi nachagua mwezi Novemba, naweza kuona matukio ya mwezi Oktoba, naweza kuona matukio ya mwezi Septemba, ya na unachagua mwaka pia. Hivi vitu vyote vimekujaje hapa? Kwa sababu nimeenda sehemu ya event hapa. Unakuja hapa na andika,
Okay. Start with writing dates in a format of day, month, and year, then write the event corresponding to the date registered.
anakwambia anza kuandika tarehe kwanza, kisha andika tarehe, njoo uandike tukio katika tarehe hiyo sehemu hii hapa, kisha maliza, mfumo wako utasoma. Kwa mfano leo ni tarehe 29 Disemba, labda mimi naweza nikaedit hapa kaandika 29, alafu tukio letu liwe ni demonstration ya mfumo wa matokeo hapa. Sasa nikiroll back sehemu hii, naweza nikaona hapa kuna demonstration ya mfumo matokeo. So hii event inakuja hapa live kwenye dashboard yangu, naweza nikaona ninachokifanya. Lakini kuna sehemu ya mwisho muhimu kabisa, sehemu ya kuweza kufanya analysis ya coverage ya topics kwa walimu wote. Ukija sehemu hiyo utakutana na hii jump window ndogo ambayo itakusaidia kuweza kunavigate sehemu ya mfumo wa analysis ya coverage ya topics. Utasajili walimu wako hapa na utasajili masomo yote 200 yale ambayo uko nayo. Lakini utakuja kusupply load kwa kuandika mwalimu. Yes, walimu watakuwa wanachaguliwa hapo, wanachagua mwalimu fulani, unampa sasa, yeye anafundisha somo gani kidato gani. Hivyo kama ana masomo mawili anajirudia, utamduplicate kwa hapa na itakuonyesha huyu yuko duplicated, sio mbaya, utampa kazi zake zote. Na baada ya hapo unakuja ku select, I mean, unaenda kuangalia subject teacher. Hii itakupa summary kwamba umesema mwalimu fulani, yani katika somo fulani umesema mwalimu fulani atafundisha kidato fulani, katika somo hilo kidato fulani mwalimu fulani, kidato fulani mwalimu fulani. Itakuonyesha vizuri kabisa walimu katika kila somo kwa kila kidato. Itakupa analysis hii na itakuwa ikae ofisini kwa mtaaluma na kwa mkuu wa shule. Unapoulizwa history form 4 anafundisha nani, atakuwa basi aonekane pale anafundisha nani. Na from there unaweza kwenda sasa kwenye data entry. Sehemu hii utaweza kusajili topic zako hapa ziko ngapi kwa kila somo, kama una masomo ya ziada nje na haya 9, na utaweza kusema kwa wakati unafanya analysis labda mwezi wa 5, coverage ikoje, utaandika civics, utaandika hapa labda amecover topic 7, bado ngapi, itajicalculate automatic kwa form 1, form 3 mpaka form 4. Utafanya hivyo na mwisho wa siku unakuja sehemu sasa ya evaluation hii hapa. Hapa kuna vidato vyote vinne, lakini huku chini kuna evaluation. Itakwambia for example, nataka niangalie kidato cha kwanza sehemu ya topic zilizofundishwa. Generally kwa kidato cha kwanza kuna topic 46, lakini katika hizo 46 ziko 72 zinapaswa kufundishwa. Kwa hiyo ufundishaji ni asilimia 63.9 na ufundishwaji haujafanywa kwa asilimia 36.1. Kwa hiyo inakwambia asilimia za ufundishaji na kutokufundishwa kwa kila somo, I mean kwa kila kidato. Sasa tukienda kwa kila somo tunaenda kwa kila mwalimu. Tunakuja sehemu hii ya teachers report. Sehemu ya teachers report tunakuja hapa bwana, ni kama vile tu, ila tuna select kwa kugonga hapa kurudi nyuma, ama kwa kugonga hapa kupeleka mwalimu mwingine. Ehe, kwa mfano nataka mimi ni jiaccess mwenyewe. Yes, this one. Unaweza kuona huyu mwalimu Taarifa zake zipo kwenye chemistry, lakini pia taarifa zake ziko kwenye nini? Kwenye biology. Unaweza nikaona pia okay, form 3 biology coverage yake ni 100%. Huyu bwana biology yani chemistry form 2 coverage yake ni asilimia 85 point something, na coverage yake kwa form 1 coverage yake ni 100%. Unaweza tukaona kwa kila mwalimu inakuonyesha kwa kila mwalimu hapa utaweza kukaa hizi nazo unaweza ukaprint kwa kutumia tu control P, una print zinakaa vizuri kama taarifa ya mwalimu mmoja mmoja. Unaweza ukaprint na tukaona hiyo taarifa. Kwa mfano tusema tu print hapa, yes, tu print kwenye desktop yetu alafu tuone hiyo taarifa inakaaje. Unaona imekaa kwenye PDF kama hivi na moja kwa moja imekaa safi kabisa. Unaweza ukaiprint sasa na ikawa kwenye karatasi yako. Kwa hiyo unapoongea na mwalimu mmoja mmoja sasa unamhendo pale, unamwambia bwana fulani fulani hapa aje ufundishaji wako. Kwa hiyo mfumo huu utakusaidia kuweza kumanage ufundishaji au kufuatilia ufundishaji hapo shuleni kwako. Na ninakuja sasa na system mpya ya kufuatilia kila wiki mifumo ikoje na kila mwezi kwa kila mwalimu. Hiyo system iko on the fire, inapikwa. So welcome back tuweze kujifunza yaliyo mengi zaidi na MPJ Mifumo. I always love to perform every good items needs. Basi nawakaribisha sana muweze kusubscribe kwa channel yetu, pia muweze kulike na kucomment ikiwezekana. It is MPJ 0655 402558. Ukitafuta kwa hizo namba utanipata, uweze kupata mifumo ya mikoa, mifumo ya wilaya, mifumo ya kata, mifumo ya kanda kwa level zote kuanzia msingi, sekondari mpaka sekondari ya upili ile ya advance. Lakini pia natengeneza mifumo ya chuo if possible, mifumo ya ratiba iko mpaka level ya chuo kikuu, lakini pia natengeneza mifumo ya kibiashara, inventory management system kwa ajili ya stock yako, kwa ajili ya duka lako, duka la dawa online na offline. So we are welcome. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Thank you very much.